Mwanangu mama. Niachana nani mimi? Baki na nani? Tamtuma nani? Mama, mamangu, mama we. Ya Allah. Ah, Mungu wangu. Ya. Mwanangu mama. Uniache mwanangu mama.
Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Zula ametutoka. Saa ngapi amefariki? Ah, jamani mpwa wangu. Sikiliza. Hapa nilikuwa na safari ya kwenda kwenye mpunga shambani. Kwa jinsi nilivyoishi na anko wangu, tulivyoishi kwa upendo, na kuja sasa hivi. Alafu naomba kitu kimoja. Swala la kaburi naomba mniachie mimi na nitalichimba mwenyewe. Sawa, nakuja. Sawa. Okay, sawa, okay. Sawa.
Cha usiku, cha usiku, cha usiku, cha usiku.
Bei! Kipele. Kitu gani unachopiga kelele? Utasema umefumaniwa ugoni huko? Haya, kitu gani umekuja nacho?
Shoga yangu, Zula amefariki.
We.
Huyu mama analia hadi anatia huruma yani. Alafu inaonekana tu hiki ni kifo cha kishirikina, mambo ya kichawi. Mazingaombwe.
Babu, so ushirikina, vitu vingine ni mipango ya Mungu tu.
Mipango ya Mungu wapi? Wewe unaona hiki kifo cha kawaida? Yaani mtu ghafla tu ametoka ndani anapiga mswaki anaanguka chini. Mambo ya kichawi ya mazingaombwe haya mauzauza.
Fuata kilichokuleta ndugu yangu.
Kwani wewe kimekuleta nini?
Msiba.
Tema mate chini shoga yangu, usiniambie maneno hayo.
Sitemi shoga yangu, acha niameze. Habari ndio hiyo, shoga yangu amefariki.
Mbona tunaenda kufanikiwa mwali wewe?
Hapo ndo nilikuwa napataka. Tena kama ni ngoma tumeicheza kinavyotakiwa kabisa, kinaga ubaga.
Jamani, inatosha. Mama, hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu na kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Mnaposema mnalia sana sawa na kukufuru Mwenyezi Mungu. Mama, umepitia mitihani mingi sana, kwa hili jambo la kumshukuru tu Mungu, ukiendelea kulia unamkufuru. Nadhani mnafahamu wote kama mimi ndo mwenyekiti wenu wa hiki kijiji. Usionifahamu kwa jina, mimi naitwa Chief Al-Atan Ashambe.
Mimi na ile familia vitu viwili tofauti. Cha kufanya hivi, nenda kachukue kipande cha sanda.
Dada, kazi imeisha. Kazi imefika mikononi mwangu, hakuna kitakachoharibika. Unanijua mwenyewe kwenye kazi kama hizo. Niache niende.
Nenda udugu wangu, changamsha hizo ngwamba, hunaga mbambamba wewe.
Leo mapema sana asubuhi niliweza kupigiwa simu na baadhi ya ndugu wa marehemu na wakanifahamisha kuhusiana na hili tukio. Inasemekana bibie huyu asubuhi wakati anatoka Anatoka nje kwa ajili ya kupiga mswaki, ndugu aliweza kusikia kelele za ghafla, wakati huo bibia yuko hapa, mara ghafla akadondoka na ndio mauti ukamkuta. Kama mnavyofahamu, kila koo ina taratibu zake. Masuala ya pombe ya nini hapa msibani?
Sio pombe, chakula.
Subiri sasa tumalize taratibu. Na mbona unakuwa hivyo?
Basi.
Usinivunjie heshima. Tumeelewana eh? Kwa hiyo marehemu ana kaka yake huyo.
Mwenyekiti naye mnoko, hiyo midevu.
Afu anaonekana anavuta bangi au anakunywa pombe. Ona macho yake yalivyo mekundu mwanangu.
Kwa sababu kuna swaiba yake hapa Bedui na muda mwingi wanawasiliana naye, kwa hiyo inabidi tumpe hiyo nafasi wakafanya mawasiliano alafu atuletee mrejesho. Bedui, hebu fanya hivyo basi tujue tunafanyaje sasa.
Hapa ni timu moja tu, hapa cha usiku, hapa kipele. Hakuna kuchezea jeshi hili la watu wewe. Nenda udugu wangu, peleka salamu hizo.
Alo.
Kundanda. Inakuwaje mwanangu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Ni kwa hakuna chochote kinachoendelea kutokana na vipi? Toka dada yako alipoanguka mpaka dakika hii hakuna cha kuingizwa ndani wala nini, watu wamejaa hapa nje. Sisi tunakusubiria wewe kutokana na vipi? Kwa sababu ukizingatia wewe ni kaka mkubwa kwenye familia.
Naomba nisikilize nikwambie. Unajua kabisa kwamba sisi ni familia ambayo imelelewa katika mazingira ya dini ya Kiislamu, na mtu anapofariki inapaswa aweze kustiriwa mapema sana. Natoa amri nikiwa kama mimi kaka yao Kundanda, mazishi yaendelee.
Basi sawa, sisi tunakusubiria na taratibu zingine za mazishi zinaendelea, lakini nakuomba kichao wangu, jitahidi kuwahi.
Sawa. Eti mzee, mpaka sasa hizi pikipiki bado, unadhani tutatoka muda gani? Na taarifa ya msiba ndio hii nimepatiwa.
Da, hapa blaza hamna shida, mbona dakika hizi tunaondoka hapa blaza. Tatizo dogo tu hapa nilikopo naangalia angalia hapa mambo hajakaa sawa, ila nishaeka sawa sasa hivi tunaondoka hapa blaza zangu.
Sawa.
Poa poa.
Shemeji, mambo?
Poa.
Pole na msiba.
Ah, asante, asante sana. Unajua siku zote mipango ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo sina jinsi, itabidi tu nikubali na hali halisi.
Ni kweli, lakini inasikitisha kwa sababu hamkuwa na muda mrefu sana, mlikuwa mnaenda kufunga ndoa.
Kikweli ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Ni mwanamke wa ndoto zangu. Ni mwanamke ambaye tulipanga mambo mengi sana. Kwa hiyo sina jinsi, ingawa inauma ndani ya moyo wangu. Acha tu nikubali.
Kisofa,
Naam, lakini mama, hii unaniita sema la pili. Unaniita tena niko hapa hapa. Alafu hata nikikuangalia usoni naona ile tabasamu, naona ile huba ya uso nuru imepotea. Mamangu, nani kakukwaza mamangu mzazi? Kakuchefua nani tena?
sijakwazika na mtu yoyote. Nilichokuitia hapa nataka nikwambie, nafikiri taarifa za msiba wa Zuhura umezipata.
Naam, wallahi nimeusikia ule msiba mama, hata mimi umenisononesha. Ah, yani ule binti wallahi mbichi mamangu ameenda, mtoto wa watu jamani. Ila ndo mipango ya Mwenyezi Mungu, tutafanyaje? Anasema mbele yake nyuma yetu.
Sasa nataka nikwambieje, sitaki ukanyage kwenye msiba wa Zuhura.
Hmm?
Kweli, kikubwa wewe kumwombea dua tu.
Sawa, basi acha mimi niwahi, maana kidogo kuna sehemu nilikuwa nawahi kwenda kutafuta sanda. Leo saa 7 tunazika.
Sanda.
Kwa nini? Hii mama, halafu usizungumze kwa nguvu. Angalia hapa tulipokaa, tupo uani hapa na mtu anaweza akapita nyuma huko akasikia mama unasema tusiende msibani. Vibaya hivyo.
Hata sisi tunaweza tukawa na matatizo. Na unipe sababu gani unanifanya mimi nisiende huko msibani? Na mimi unajua kabisa ninavyojulikana kijiji kidogo hiki, nani ikifika msibani lazima watajua kama mimi Kisofa nipo msibani. Haya, na sisi tumepata tatizo. Je, atatukimbilia nani? Atatusaidia nani? Mama, mbona hapo nataka kunichanganya? Haki ya Mungu nafanya kichwa changu kiwe cha moto. Jamani.
Sikiza nikwambie, wewe ni mtoto wangu na nimekuzaa kutoka kwenye tumbo langu. Ninachosema kwamba sitaki ukanyage kwenye msiba wa Zuhura.
Ni vyema ukawahi kwa sababu si unajua Waislamu walivyo. Wanapenda kuzika mapema na maiti kikaa sana ndani inaharibika. Wahi shemeji.
Ah, shemeji yangu.
Tuwe na matatizo tukimbiliwe au tusikimbiliwe, nife wanakijiji wanisuse, nizikwe au nisizikwe, hilo mimi halinihusu. Nachokwambia sitaki ukanyage kwenye msiba wa Zuhura. Nafikiri umenisikia.
Mama mbona kabadilika roho hivyo? Kachenji gia hewani. Jamani. Mambo. Mambo sasa.
Machale Kundesa binti Musa. Mama, nimekaa nimefikiria wakati niko polini huko nakata kuni, nikaona hii kazi ya umama hii. Hii kazi anataka kufanya mwanamke, yeye anakata kuni, mimi nabaki zangu nyumbani au nafanya shughuli zingine pwani. Sasa mimi nishachoka. Hapa nilipo ninavyokuambia nina upwiru. Natamani na mimi niitwe mume. Kwa hiyo basi nahitaji kuondoka Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta mchumba, ikiwezekana ni muoe tena toto jeupe.
Kama tulivyosikia jamani, inatakiwa tuendelee na utaratibu wa msiba hapa. Kwa hiyo inatakiwa nyie vijana, kwa sababu kidogo mko wengi, mchukue mwili wa marehemu muweze kuhifadhi ndani kwa ajili ya mazishi. Sawa?
Habari zenu jamani.